Na mada ambayo tunaiangazia hii leo ambapo mbunge wa Suna East Junet Mohammed ameshtakiwa na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 baada ya kukamatwa kwa tuhuma za uchochezi. Junet alishtakiwa kwa kutoa matamshi ya kuchochea umma wakati wa mkutano wa siasa kaunti ya Homa Bay ambapo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alikuwepo. Mary Kilobi anafungua taarifa zetu na taarifa hiyo.
Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohammed kwa mara nyingine amejipata pabaya mikononi mwa maafisa wa polisi kwa madai ya semi za chuki alizotoa katika mkutano wa hadhara huko Homa Bay. Hata hivyo, Junet anasema kwamba hii tu ni mbinu ya serikali kuwatishia wanasiasa wa upinzani.
This is just political intimidation. They are sending signals to other people using me. They are trying to show that they are not going to spare anybody. And I'm just a guinea pig. They are sending a message to other people because they are planning to rig the elections.
Wakili wake Ochilo Ayacko, ambaye vilevile anawania ugavana wa kaunti ya Migori, alikashifu vikali kukamatwa kwake Junet.
So any attempt at muzzling my client's right to free speech, I think, is a minus on those who are doing it.
Lakini hata baada ya kuachiliwa kwa dhamana, Junet alionekana kutotishika, kwani aliandamana na gavana wa Homa Bay Cyprian Awiti kwenye msafara ili kuzungumza na wapiga kura.
Polisi anaambia mimi ati uko na makosa. Nikauliza makosa gani nimefanya? Sikia sasa, nikauliza nimefanya makosa gani? Polisi anaambia mimi ile makosa ulifanya ati umesema ukiwa Homa Bay Tourist Hotel ya kwamba lazima Raila akuwe president ya Kenya 2017. Mimi sasa nataka kurudia hapa. Mimi sasa nataka kurudia tena hapa. Kama wanataka kushika mimi sasa washike mimi. Tena nasema namna hii, 2017 tarehe 8 mwezi wa 8 Raila Amolo Odinga lazima akuwe rais ya Kenya, wapende wasipende.
Junet amesisitiza kwamba hatalegeza kamba licha ya vitisho. Kukamatwa kwa Junet kumetokea siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza onyo kali kwa wanasiasa ambao wanaochochea Wakenya kuzua vurugu. Hii si mara ya kwanza kwa mbunge huyo kujipata matatani kufuatia tuhuma za semi za chuki. Mwaka uliopita Junet akiwa miongoni mwa wabunge wanane walizuiliwa kwa siku 4. Mary Kilobi, Dira ya Wiki.